36, wokovu. Yesu ameniokoa, amenipa utulivu, kwake ninaona raha, ninataka kutubu. Haleluya, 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 nimefika bandari Bwana, haleluya,
Haleluya,
haleluya, jina lake
imara.
Haleluya,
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 nimefika
bandari Bwana, haleluya, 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 jina lake
Haleluya, lake ni imara.
Kwa furaha, kwa furaha nina piga kofi wewe. Wimbo mpya wa wokovu nisichoke kamwe hapa kumwimbia Mkombozi. Haleluya,
Haleluya,
haleluya, nimefika bandari Bwana, haleluya, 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 jina lake ni mara, haleluya,
Haleluya,
haleluya, nimefika bandari Bwana, haleluya, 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 jina lake ni imara. Tasimama kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Simama. Tunasoma Mathayo Mtakatifu sura ya 5 na mstari wa 31 hadi 32. Tunasoma kwa utukufu wa jina Yesu Kristo.
Amen.
Mathayo 5:31, 32. Nabii anasema, Biblia imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe, isipokuwa kwa habari ya uasherati, amfanya kuwa mzinzi. Na mtu akimwoa yule aliyeachwa azini. Amen.
Amen.
Tunasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 10. Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi, ila Bwana, mke asiachane na mumewe. Lakini ikiwa ameachana naye, na akae asiolewe au apatane na mumewe. Tena mume asimwache mkewe. Amen.
Amen.
Tunaomba. Takatifu, takatifu, Mungu mwenye enzi zote, Baba, jina lako ni Yesu Kristo. Mfalme, tazama Yesu Kristo, tunaleta sifa na shukrani tena jioni ya leo kwa jinsi umeweza kutupigania Baba, hadi ukakubali tukapate huu mwanya kwa ajili ya kusikiliza neno lako jioni ya leo. Heshima na utukufu na sifa zikurudilie wewe. Tazama Yesu Kristo, Wiki nzima yote hii unaendelea kutupigania. Ijalisha hali ya hewa Yesu Kristo ya baridi kila kona, kila watu wanalalamika, lakini tunajua Yesu Kristo Baba, yote ni mapito. Kuna mji ambao unaandalia walio wako Baba, hakutakuwa na baridi, hakutakuwa na kulalamika. Baba, tusaidie tukaweze kuingia katika mji huu mtakatifu ambao hata malaika wanautamani na wanajiuliza ni wakina nani ambao wamejengewa mji huo. Baba, tusaidie jioni ya leo, tunajikabidhi mikononi mwako Baba, kwa sababu hili neno ambalo tunalokwenda kulisikia kila wakati mahali hapa ndio neno pekee ambayo itakalotupa imani kamilifu ya kunyakuliwa, na ndio Roho Mtakatifu Yesu. Tusaidie Mungu wetu Baba, hiyo ni hitaji yetu kwamba Yesu Kristo ukatufanye Baba wa Kristo halisi, Baba wanaokuegemea wewe, Baba wanaolalia kwenye neno lako. Tusaidie e Mungu wetu. Basi ubariki usomi wa neno, na utakayempitia Yesu mwanadamu pake mafuta Yesu Kristo asinene yaliyo yake, asiweze kuua watu, bali tunahitaji Yesu Kristo maneno yako uliyoyanena ambayo tayari amerekodiwa kwenye kanda na broshua kwa ajili Yesu Kristo ya kuweza kupakua chakula kwa watoto wako. Basi Mungu, tunaomba utusaidie tukaweze kuwa waaminifu katika kunukuu yale tu umeweza kuyanena na yale ambayo limaanisha Baba katika kunena kwa nabii wako. Kwa jina Yesu Kristo tunaweka yote chini ya damu tukiamini hivyo. Amen.
Amen.
Jioni ya leo na wakaribisheni na kuwasalimieni tena katika jina la thamani la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Tunashukuru Mungu tena kwa kutupatia hii nafasi ya maana kuliko zote, nafasi ya kipekee ambayo Mungu wetu ametupa kwa ajili ya neno lake. Leo tunakwenda kuangalia, sio mpya, tumeshajifunza, lakini tutakuwa tunarudilia rudilia kila mara Mungu anapotupa nafasi kwa ajili ya neno, anapotupa nafasi kwa ajili ya kuzungumza yale ambayo yanatakiwa kuzungumza, tunayanena ili angalau tuzidi kuchambua neno siku kwa siku, kwa sababu nabii alisema kwamba katika ujumbe wa jinyenyekezi, mtu asipo na parole par la semence originelle, tunatakiwa kufanya etide kwenye neno la Mungu. Na Muimilita akasema kwamba usipochimba zaidi na zaidi kwenye neno utapita kwenye nini? Tribulation, kwenye ziki, utapata matatizo, utapata confusion. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo tutakuwa tunarudilia rudilia jambo lile, na kile ambacho tunachokwenda kukinena ni kile ambacho nabii wetu amekwenda kusema. Tunasikia vizuri?
Amen.
Tutoe ile mawazo sijui fulani aliwahi kufundisha hivi, fulani akafundisha vile. Sie tunafuata moja kwa moja kile ambacho mjumbe amenena, hata kama kilikosoa mchungaji wa zamani nani na nani, sie tunasimamia kile ambacho amesema. Branham amesema hivi, tunashikilia pale. Unasikia vizuri?
Mm.
Kwa sababu ujumbe unakuja kusahisha makosa. Nabii alisema kwamba kilichosababisha leo watu waoe na kutaliki, kuolewa na kutaliki ni kwa sababu ya mafundisho ya mbaya. Tunasikia vizuri? Ndio kilisababisha watu waharibike kwenye mandoa, na maprofesi ikawa inatoka kwamba wewe mke ambaye uko naye, kipindi cha nabii vilikuwepo, mke ambaye uko naye sio wa kwako, wa kwako ni fulani. Wewe fukuza huyo mke ambaye uko naye, tafuta mwingine kadogodogo ambaye anaamini kama wewe ili uishi naye. Iko asema Bwana wa majeshi, utanitumikie wewe, uko mtumishi wangu, usikae na uchafu. Unasikia vizuri? Kwa Branham vilifanyika. Branham anaisema. Branham akakatala na watu wakaanza kumwandikia wahudumu mabarua. Tulisomaga hapa, Tulisomaga hapa.
Mm.
Ukipata muda tutaisoma tena kama Mungu atatusaidia, kama tutafikia huko. Wakaanza muandikia ndugu Branham nini? Mabarua. Ndugu Branham ulisemaka hivi, ulifanya hivi na vile. Akasema siyasema hivyo, Na sisi hatuamini mapenzi ya kiolela, ndio Branham anaita mapenzi ya kiolela. Sasa kwa sababu ya mafundisho ya mbaya, leo unakuta kila mtu anachukua, oh, mie nitaongeza, mie nitafukuza, mie nitaongeza, inatakiwa niwe na mwingine wa pembeni. Mafundisho au teolojia ya uongo ambayo watu wamewekwa mwa akili zao, tofauti na kile ambacho mjumbe alichokwenda kukisema. Tunasikia vizuri? Nafikiri hii ndio pointi ambayo tutakwenda kuiongelea, mise au point juu ya ndoa na talaka. Tutaenda hii hadi Jumapili kama Mungu atatupa nafasi, na kukitokea mengine ambayo Mungu atatupatia tena, tunaendelea, ni yale yale tu, hakuna vya mpya. Tunasikia vizuri? Sasa tulikwenda kusikia hii habari, nafikiri haiko kigeni, na sio kutaka kwamba mtu aonekane tofauti na mwingine, hapana, lakini tunaendelea kuchambua, kuchimba, kuingia zaidi na zaidi ili tupate kile ambacho Mungu alitaka kumaanisha. Kwa sababu Nabii anasema ujumbe wa kuwasha taa, anasema kwamba nyie msishikilie kile ambacho nimenena, lakini mnene mshikilie yale ambayo mimi nilimaanisha. Unasikia vizuri? Siku moja walimuuliza nabii wakati alipokuwa anahubiri, akasema Eliya alikuwa amebaki na watu 700, wengine wote wakawa wanaabudu Mungu wa Baal. Wakamuuliza nabii, je, ni kweli katika Biblia Eliya alibakia na watu 700? Ndugu Branham unasemaje? Ulimaanisha 700 au ngapi au 7,000? Akasema lo, samahani, kweli nilikuwa nimesema 700 lakini ni 7,000. Unasikia vizuri eh? Kwa hiyo yeye nabii hakumaanisha kusema 700 hata kama alitamka. Sasa leo hata hiyo nayo inakuwa na ujanja fulani. Huko ndugu dada anaweza akasema kitu anakuambia hamaanishi hivi, na kumbe ndio kisa anavyosema. Huko mambo mawili tofauti pa. Sisi tunaongelea ya kiroho ya kweli, si tu yale ambayo ndugu Branham alikuwa anayasema. Mara nyingi alipokuwa ananena kitu alikuwa hamaanishi kile anachokisema, alikuwa anamaanisha kitu kingine. Ndio maana unakuta jumbe zingine kile ambacho alikuwa anakisema anakifasiri vizuri kwenye jumbe nyingine. Unasikia vizuri? Unakuta hapa alikuwa anafunga, kufika sasa kwenye jumbe nyingine anaiweka wazi. Sasa kama wewe ukiishia ile yako ya mwanzoni, ndio ile ambayo tulisikia hapa tena tutaigusa ile habari za nani, za uzazi wa mpango. Kuna sehemu inasema nabii kwamba upaswi kuifanya. Tutaifikia, hatujaingia huko. Tuko pamoja? Sasa tumetoka kusikia hii habari ya Mathayo sura ya 5 31 hadi 32 ambayo nabii wetu alikwenda kuinukuu katika ujumbe wa ndoa na talaka. Sisi tutarudia aya kwa aya, mstari kwa mstari, ili tuone kile ambacho Mungu kupitia nabii alichokwenda kumaanisha. Alisema nini? Na kile ambacho Mungu akishakisema mtu mwingine hata akuje hawezi tubadilisha. Unasikia vizuri? Ndio imani yetu. Imani yetu ni kile ambacho ndugu Branham alimaanisha wakati alipokuwa akinena. Kwa sababu hii ndoa na talaka hii, kama ndugu Branham alifikia kuisema, ndio maana siku hiyo tena kabla ya kuimaliza hii somo ya ndoa na talaka kwenye vile vipande viwili vya agano ama zile agano mbili, nilisema hivi, hii ndoa na talaka hii Branham alikuwa shaisema muda mrefu. Unasikia vizuri? Alikuwa shaisema muda
mrefu.
Akawa ameahidi tu, mimi nitakuja sasa kufanya nini? Kutoa kanda. Lakini alikuwa ashakuwa na hivi asema Bwana, kwa sababu yale ambayo alisema humu aliyasema kwenye ndoa na talaka, alikuwa ashayasema kwenye jumbe zingine. Tunasikia vizuri?
Amen.
Tuko pamoja? Kaa vizuri kaka. Kaka, kaa vizuri. Tunasikia vizuri? Hii anayosema kwamba eti mubaki hivi, si ndio kwenye alipata ule ufunuo wakati alipokuwa mlimani. Akasema nenda uwaambie watu hivi kwamba wale ambao walikuwa wameshaoa na kuolewa vibaya wabaki vile, wasiachane, na walee watoto wao na waambie kwamba wasiyarudilie tena yale ambayo walikwenda
Kuyafanya.
Kuyafanya. Sikia nabii, ndoa na talaka. Ndoa na talaka, alafu tena nitakuja kuonyesha kwenye nabii alisema, na wakati alikuwa ashavisema, lakini tena akawaambia subiri tu nitawaletea nini kanda, havikubadilika depum soixante-quatre. Tunasikia vizuri? Branham alikuwa ashahubiri ndoa na talaka muda mrefu, muda mrefu. Sasa watu leo kwa sababu Mungu hawasaidii neema ya kuelewa hivi vitu, ndo wanaenda kumbukia moja kwa moja tu kwenye ndoa na talaka, kwenye jumbe moja tu ya ndoa na talaka, puf, eti kwa sababu hii ndo asema Bwana, hii ndo ndugu Branham alikuja sasa na asema Bwana. Asema Bwana alikuwa nayo kabla ndoa na talaka ya kuja, na alikuwa ishaisema muda mrefu. Tuko pamoja? Sikia hapa kwenye aya 300, usikie Branham anavyosema. Kisha ndo tutakuja kuangalia sasa, usikie alivyosema mu 64. Hii ni ya 65, usikie 64 sasa yenye atakuja kusema. Hapa 300 inasema hivi. Juzi juzi, ina maana ni wakati uliopita. Juzi juzi nikijua kwamba ninapowaambia kitu chochote lazima kije Bwana asema hivi. Basi nilikuwa na maandiko kama yeye alivyonifunulia. Lakini unasikia huko eh? Lakini yeye ndo Branham ndo akawa anajiuliza, lakini Bwana Mungu, nitasema nini kwa kusanyiko lile? Nitasababisha watu kuachana. Wanaume watakuwa wameketi sebuleni na nje uwanjani na kila mahali penginepo. Nimwache wanawake, nimwache mume wangu, nifanyeje? Nikasema, Bwana, nifanyeje? Kitu fulani kikaniambia, nenda kule mlimani nami nitazungumza nao. Na wakati nilipokuwepo kule mlimani, nikiwa sijui kwamba chini huko Tucson wao walikuwa wananiona, walikuwa wanaiona hiyo. Lakini hata walimu waliwaita watoto toka dot, msichana wangu mdogo na wengineo toka darasani, kasema, angalieni kule mlimani kuna wingu la moto lenye sura la Kaarabu linapaa angani na kushuka chini, linapaa juu angani na kushuka chini. Bibi Evans upo? Rooney upo? Mashahidi ambao walivyoona. Na wanafunzi wakatoka kule shuleni Tucson wakaangalia mlimani Sunset, wakaona nguzo ya moto iko inapanda inashuka, inapanda inashuka. Tunasikia vizuri? Nikashuka nikarudi kwenye kile kituo hapo tushaga soma. Huyu frera akamuuliza, ndugu Branham, ulikuwa kule mlimani? Tunaharakisha harakisha. Hapo na jiji zima walishuhudia hivyo ikishuka kama bomba. Nabii anasema hivi sasa, marafiki, na alafu nitafunga. Mnaweza kuondoka baada ya jambo hili sasa, ile ambalo anataka kusema. Hapo ndipo nilipokuwa ninafunuliwa jambo hili la nini? La ndoa na talaka, kuona watu wameshajichafua kupitia teolojia ya kishetani, mafundisho ya uongo ambayo tuko tunaona hata kwenye ujumbe ambayo inaua watu, mafundisho ya uongo. Sasa ndugu Branham, neema ya Mungu sasa ikampitia ndugu Branham, Mungu akamwambia kwamba nenda sasa ukawaambie. Hii ndo conclusion ya ndoa na talaka. Tunasikia vizuri? Kwa wale ambao waliweza kuoa na kuolewa vibaya, conclusion yao hii hapa. Hii hapa hivi anarudilia kwa yale ambayo tayari alikuwa ashasema muda mrefu. Sikia. Marafiki, na alafu nitafunga. Mnaweza kuondoka baada, dogo fungua macho. Baada ya jambo hili. Wewe dogo, fungua macho. Hapo ndipo nilipokuwa ninafunuliwa jambo hili ambalo nitawaambia sasa hivi. Kwa hiyo msilikose hili. Sikia sasa. Sasa ninanena kwa wafuasi wetu tu, au wanaonifuata mimi na ujumbe huu peke yao, sio walio nje. Wafuasi wa Branham ni wanani? Siye ndo wafuasi wa nani? Musa hakukuwa na wafuasi?
Alikuwa.
Paulo hakukuwa nao?
Eti mko anafuatafuata mtu huko? Hapana, siku zote Mungu akishaweka representa hapa duniani lazima awe na wafuasi wa kumfuata. Ukimfuata yule mtu unamfuata nani? Mungu. Na ukimkataa unamkataa nani? Mungu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Mtu asikudanganye. Babrani babrana hapo wanakuwa na mambo mengi sana hapo, masheria mingi mingi. Sawa, hakuna shida. Musa naye hakukuwa mtu. Isaya alikuwa nani? Yesu hakukuwa mtu. Yesu hakukuwa mtu. Hakukuwa kundi la watu. Hadi Mafarisayo wakamwambia, Bwana, ambia wenzako waache kelele. Wako wanapiga kelele hapa. Akawaambia hao wakiacha hawa, mawe itafanya nini? Siku moja mwingine akakuwa kumwambia Petro, bila shaka wewe ulikuwa mfuasi, wewe ulikuwa unatembea pamoja na yule jamaa mwenye anashikwa pale. Mie hapana. Hawakuwaona. Disciple, wanafunzi, wafuata. Unasikia vizuri? Wafuasi kwa maneno mengine. Branham anasema ile ambayo nitakalolinena hapa linahusu nani? Wafuasi wetu. Sasa ninanena kwa wafuasi wetu tu, au wanaonifuata mimi, wanaofuata mie Branham mie. Haiko wazi hii. Wakorintho wa kwanza 11 ikasema nini? Munifuate mie kama mimi ninavyomfuata nani? Kristo. Yaani wakati ule Paulo alipokuwa mjumbe anahubiri wakati wa Efeso, yeyote ambaye angeliamini nje ya kile ambacho Paulo amesema anapotea, anaenda kuzimu. Unasikia vizuri? Wokovu wa kipindi cha Paulo ulikuwa ndani ya Paulo. Yeye ndo alipewa neno kwa ajili ya wakati ule complete. Neno lilikuwa complete la kuenea kwa wakati wa Efeso. Tunasikia vizuri? Na wakati wa leo hivi jinsi ninavyoongea muda kama huu, mwenye alipewa neno kamilifu la wakati wa leo ni William Marion Branham. Mwingine mwenye atamkataa yeye ajue kwamba mbingu anasahau. Sikia Branham. Hili nalipeleka kwa nani? Kwa wafuasi wetu wanaonifuata mimi. Sawa? Au wanaonifuata mimi na ujumbe huu peke yao. Unasikia? Tunafuata ndugu Branham pamoja na nini? Na ujumbe. Sisi hatumfuati yeye kama shabiki. Kuna kitu ambacho alipewa ambacho kinavutia nani? Bibi harusi. Ndio sisi tunafuata. Tunasikia vizuri? Ni kilindi kinaita kilindi kingine. Tuko pamoja? Hao wanaonifuata mimi na ujumbe huu peke yao, sio walio nje, sio wale ambao wanakataa ujumbe wa Branham. Wale hawako wateule, hawako wafuasi wake. Na kwa sababu leo adrese ya Mungu ilibadilika, leo adrese ya Mungu iko Jeffersonville. Kwa nani? Kwa Branham. Tunasikia vizuri? Oh, sasa Branham wenu iko wapi? Mbona ishaka kufa? Mkristo hakufagi. Tunasikia vizuri? Ujumbe wa Branham uko hai hadi leo, na leo tunaendelea kumsema na naendelea kusema tukimnukuu. Na ndio maana sisi hatukuwahubiri kama wa madhehebu wa kusimama hapo, wanakuja wanabloke, wanafanya mabloki ya maandiko kule, ndio anafika hapa anaanza sema Yeremia, sijui Isaya alisema hivi, sijui Ezekiel alisema hivi, sijui mwingine alifanya hapana vya vile. Tunasikia vizuri? Sisi hatufichi kwamba huo ujumbe ambao tunaongea sio wa kwetu. Toka hapo. Kwende kwa bibi, kwende kwa bibi. Kwende. Tunasikia vizuri? Akana kelele kale katoto. Nabii anasema hivi mwingine. Lishuhudieni jambo hili mbele za Mungu kwa kundi hili tu. Nasikia vizuri? Kila wakati Mungu anakuaga na kikundi ambacho kinampokea. Na kwa kumpokea Mungu unampokea yule ambaye ametuma. Wakati watu walivyomkataa Yohana Mbatizaji, walimkataa Mungu kipindi chao, na kulikuwa na nabii alisema kipindi cha Yohana Mbatizaji Kulikuwa wateule sita, tena zilikuwa couple. Tunasikia vizuri? Kulikuwa Simeoni, kulikuwa Elizabeth na Zakaria, kulikuwa na nani na Yusufu. Couple. Watu sita tu ndio walikuwa wateule kipindi ya Yohana Mbatizaji. Ile yote miaka, ile yote miezi 6 yenye Yohana Mbatizaji alifanya kuhubiri. Kwa sababu Biblia inasema kwamba Yohana Mbatizaji alihubiri tu miezi 6, kuanzia hivi kama hivi tuko mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita akamaliza. Unasikia vizuri? Alipata wateule wangapi? 6. Wengine wote karapati. Chezea Mungu wewe. Sawa? Nabii anasema hivi. Sasa tunakuwa katika mchafuko huu kwa sababu ya teolojia iliyofafanuliwa vibaya, sivyo? Hiyo ndio sababu ninyi wanawake mmeolewa mara ya pili, nanyi wanaume, kwa sababu ya teolojia iliyofafanuliwa vibaya. Sasa nataka kuwaonyesha kitu alichoniambia Branham. Anataka sema kenye Mungu alimwambia wapi? Kule mlimani. Sasa hiki kenye alisema hiki sio akukisema ile wakati anahubiri ndoa na talaka, hapa alikuwa aishakuwa nayo. Tunasikia vizuri? Kwa sababu alisema juzi juzi hivi nilikuwa huko mlimani. Tunasikia? Hii ni ya mwezi wa pili. Hatujui ilikuwa mwezi gani ambaye alikuwa kule. Labda kutafuta jumbe. Sasa nabii anasema hivi, anataka aseme kenye sasa alifanya nini? Mungu alimwambia. Na kama Mungu muumba wetu aliulizwa hilo swali alipokuwepo hapa duniani, Yesu Kristo, na wakati nabii wake wa kukomboa alipokuja Musa, unasikia huko eh? Huko chini Misri, kuwatoa wale wana kutoka Misri kuwaweka kwenye nchi ya ahadi. Na Yesu alisema hapa kwamba Musa aliwaona watu katika hali hii, naye akawapa hati ya talaka, kwa sababu hali ilikuwa vile ilivyokuwa. Musa aliyakuta hayo kama na amwache dot dot. Nasikia? Musa naye wakati alipokuwa akifanya kazi ya Mungu walimletea maswali. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 24 ndo kwenye walimnukuu wakati walipoenda kumuuliza Yesu kwenye Mathayo 19, ndo kwenye walitoa andiko pale. Unasikia vizuri? Mafarisayo hawakuwa wanaenda kuuliza tu ambaye hapo, kwa sababu wao walikuwa mulinye ya Walawi ambao walikuwa sanse kujua neno. Na ndio maana wakati Yesu alipozaliwa walijua kwamba kuko andiko, kuko unabii ambao unasema kwamba Masia atazaliwa wapi? Bethlehem. Unasikia vizuri? Walikuwa wanajua. Mungu alimruhusu Musa, yule nabii aliyetumwa kwa hao watu, kuwapa hii hati ya talaka. Si watu wawili hapo. Tuliona Musa wa kwanza, Musa wa pili nani? Yesu. Sawa? Tatu Paulo. Paulo naye yuko hapo, bado wanne. Wewe toka hapo. Toka hapo. Sikia. Sisinzie. Na katika Wakorintho wa kwanza sura ya 7 aya ya 12 na aya ya 15, katika nabii wa Agano Jipya. Nasikia huko eh? Nabii wa Agano Jipya ni nani? Paulo. Ni kweli? Yesu ndo aliandika Agano Jipya. Paulo alisema hivi. Paulo ambaye alikuta jambo lile lile kanisani, naye akasema hivi, hapa ni mimi si Bwana. Hiyo ni kweli? Kwa sababu ya hali za talaka. Tangu mwanzo haikuwa hivi, lakini Musa aliruhusiwa. Mapenzi ya kuruhusiwa ya nani? Ya Mungu. Lakini Yesu alisema tangu mwanzo haikukuwa hivyo, kuoa na kutaliki. Lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo Musa alifanya nini? Aliwaruhusu. Tuko pamoja? Hii iko introduction, sijaingia hata kwenye tunataka kuongea. Na refleshire tu na nini.
Na Mungu akalitambua kuwa haki. Mungu alitambua kuwa
haki
kwa wakati wa
wake.
Lakini wakati Yesu alipokuja, ile system ikawa aboli, ikawa imekufa. Yesu akaongezea kengine, unasikia? Akaongeza eti hii ambayo tumesoma ya Mathayo 5 sasa. Ni kweli ambao ulisema, Musa alisema vile, lakini ilikuwa kwa ugumu wa mioyo yenu, ndio maana aliwaruhusu. Lakini sasa mie nawaambia hivi kwa ajili ya wakati wa leo ambao mie ndo neno ninasema. Yesu alikuwa mjumbe wa wakati wake. Akasema sasa mie nawaambieni, yeyote atakayemtaliki mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati, sawa? Yaani akawaambia Mafarisayo ambao walienda kumjaribu, eti kwa sasa sio yale tena ya Musa, mie naongeza na amplify, nazidisha sasa. Na ndio maana Yesu alikuja kuzidisha, hakutoa ile ambayo Musa alisema. Musa alikuwa anasema jicho kwa jicho, shavu kwa shavu, lakini yeye akasema mtu akikupiga huku mgeuzie lingine. Sawa? Yeye akazidisha akasema kutamani ama kuzini tena sio eti ukashikwe tena na mke wa watu, bali ukiangalia mwanamke kwa kumtamani umezini naye moyo tayari, hata kama hakuenda naye kukije, tayari umeanguka naye. Yesu akazidisha. Unasikia vizuri? Sasa akawaambia hivi, isipokuwa kwa habari ya uasherati, basi yule mwanamke akiolewa unamfanya kuwa mzinzi. Sawa? Na Paulo pia alikuwa na haki alipolikuta kanisa lake katika hali hiyo. Nabii anasema hivi. Sikia. Sikia nabii anavyosema 313 sasa. Nabii anasema hivi. Sasa aminini ili kuwa ni kweli na muamini linatoka kwa Mungu na kwa udhihirisho wa wingu lake na ujumbe wake ambao umenifikisha umbali huu. Je, Mungu huko mlimani asingeniruhusu mimi kutenda jambo lile lile? Unasikia? Branham naye wanne. Mungu naye akamruhusu Branham wakati alikuta watu wako katika hali mbaya ya ndoa na talaka kwa kupitia mafundisho ya mbaya ya ndoa na talaka. Mungu akamwambia Branham sasa, na wewe nakupa kama jinsi nilivyomwambia Musa. Unasikia vizuri eh? Kama Yesu mwenyewe alivyokuwepo akazidisha, kama vile Paulo, na mimi nakuambia hivi sasa, nenda ukawaambie hivi. Nasikia, je, Mungu huko mlimani asingeniruhusu mimi kutenda jambo lile lile, kuwaruhusu ninyi muendelee jinsi mlivyo na msitende jambo hilo tena? Unasikia? Msitende jambo hilo tena. Nendeni na wake zenu mkaishi kwa amani, kwani wakati umechelewa, kuja kwa Bwana kumekaribia. Hatuna wakati wa kuvunjavunja mambo haya. Tunasikia vizuri? Wale ambao walikutwa wameshaoa na kuolewa vibaya wabakie vile vile. Hata mkisikia siri za ndoa na talaka, hakuna wakati tena kuachana. Tunasikia vizuri? Hakuna eti huu ni mke wa watu, huyu niko naishi naye, niko mzinzi. Neema ambayo haikuwahi kufanyika kwa wakati wowote. Leo sasa Mungu akaleta neema ya kipekee kwamba nyie kwa sababu mlikuwa mnafundishwa vya uongo, bakieni hivyo hivyo. Tunasikia vizuri? Na mhubiri mwenye alikuwa ishaoa vibaya abakie vile vile. Tunasikia vizuri?
Amen.
Yeah. No, sikia huko. Ndio shida ambayo tuko nayo leo. Unakuta kwa mfano mimi nakuta kukanisa hivi na vile pastere alikuwa kwa madhehebu na nini, hajui chochote vya neno, alikuwa ashakuwa divorce na nini. Mimi ndo nafika pale, unasikia? Nafika pale naanza sema huyu frere aliwaka aje, iko mke wake ikoje? Eti yuko mwenye iko nani mke wa pili? Je, frere, haiko neno frere. Branham anasema kwamba divorce hawezi kuwa mhubiri, hawezi kusimamia waamini. Soma Timotheo wa kwanza. Unasikia vizuri?
Amen.
Tuko nasikia vizuri, lakini unapofanya vile Unakosea, unaenda kinyume ya neno la Mungu. Unasikia vizuri?
Mm.
Haiko kweli, mwache aendelee na kazi. Tuko unasikia vizuri?
Mm.
Usifike pale na kutroubler watu. Wewe unaenda hivyo, unaenda vunja kanisa ya watu. Wewe kama unaona kwamba hutakaa pale na mtu ambaye iko hivyo, nenda sehemu nyingine ambayo unajisikia uhuru. Usilete vurugu kwenye hiyo kanisa. Tunasikia vizuri?
Amen.
Utasikia Branham, wahudumu walikuwa wanamwandikia. Sherushi sinzie. Mimi napenda kuwa naangalia huko. Wahudumu walimwandikia, wahudumu walimwandikiaga nini? Mabarua. Branham, sisi tulikuwa tushaoa na kutaliki hivi na vile, hivi na vile. Akasema nyewe msubi kando ya ndoa na taliki na
Nakula.
unaisikia kisa anasema sasa wale ambao walioa na kuolewa vibaya wabakie hivyo.
Mm.
Tutaenda isoma. Mimi ndo maana nikwambia mimi Branham ndo anatalaka. Kwa isha ubiri muda mrefu, conclusion ilikuwa ishaonekana muda mrefu. Tangu leo tuache kusumbua watu ambao tumewa, hey, frere alioa aje ule? Iko vile. Twende pole pole. Ben, Frere Ben. Unaenda? Ben salifukuzwa na saliandikiana talaka na mke wake.
Mm.
Sawa? Alioa ama kuoa mwingine? Tushaka isoma hapa.
Mm.
Alioa mke mwingine na wakambarikia.
Mm.
Walimbarikia, si walimbarikia Branham ndo alikuja wakambarikia awe mhudumu, awe missionary. Sawa?
Mm.
Nauliza swali. Sikia huku swali. Maana makanisa yetu kuko pastor mwenye anaweza bariki mwenye anataliki na anaoa. Kwa tusiseme vya ushabiki. Twende polepole. Leo kuko pastor, kuko mchungaji wa message, na yale yote makanisa yetu ambayo tunayajua. Tunasikia vizuri?
Mm.
Uishajua kwamba ule frere ule aliwahi kutaliki mwanamke na iko na mke wapi?
Mm.
Na anakuya kwako pastor umbarikie, awe mudu. Unasikia?
Mm.
Missionary nani? Haiko mudumu?
Mm.
Missionary nani? Branham anasema missionary ni apôtre, Si ndio missionary?
Mm. Mm.
Branham alimbariki ama hakumbariki?
Alimbariki.
Nauliza leo bapastere wetu ambao tuko nao. Eske frere mwenye alifukuza mke? Hapana, mwenye alifukuza, mwenye walitalikiana. Sawa eh?
Mm.
Mwanamke alimkimbia kwa sababu yule mwanamke ndo alimtaliki. Sawa? Yeye akaoa mwingine. Tunasikia vizuri?
Mm.
Akaja hapa akafanya nini? Wakati ndugu Branham alikuwa anabariki ndugu Ben. Sawa? Sikia. Sikia vizuri. Hii ni mise au point. Tunaweka mambo sawa. Confusion itoke mwakili yetu na itoke mubatu. Branham wakati Ben alipokuja mkanisa, sawa? Akaongea, akaanza kuongea habari za Ben, akasema aliposikia habari za ndoa ya talaka, yule mke wake wa pili alitaka kumuacha. Tunasikia vizuri?
Mm.
Tutakuja kuirudilia tena. Arrive-t-il à Dieu de changer sa pensée au sujet de sa parole, ndo Branham anasema ya tarehe 18. Sawa eh? Tuko pamoja?
Mm.
Akasema Ben aliposikia habari za ndoa na talaka, kwa sababu alikuwa shataliki, alikuwa ashakuwa na mke wa pili, akataka aachane na mke wa
Na mke wake.
Aliachana naye ule mke wake aliachana naye.
Hapana.
Unaona yenye alikuwa aishasema kwamba mubakie hivyo, mubakie hivyo hivyo, hata kama mlifundishwa vibaya, hatuna wakati tena wa kuvunja vunja, wakati haupo tena, lakini kama mnapendana muendelee kuishi vizuri vizuri. Na akasifia mke wa Ben, mke wake wa pili, deuxième bureau, akasema Ben iko na mke mzuri wa tabia njema. Ye mke wake alikuwa madhehebu, alikuwa mhubiri kule kwa madhehebu, lakini ile don, ile karama ya kuhubiri, sikia, ile karama ya kuhubiri yenye mke wake alikuwa naye ilienda kwa Ben, na hiyo ni kimitume, c'est apostolique. Tunasikia vizuri?
Mm.
Mise au point.
Ile huduma ya kuhubiri ya mwanamke yenye alikuwa nayo ikahama ikaenda kwa Ben. Nasikia vizuri? Branham anasema hivi, nendeni na wake zenu mkaishi kwa amani. Hapa anasema, je, Mungu huko mlimani asingeniruhusu mimi kutenda jambo lile lile, kuwaruhusu ninyi muendelee jinsi mlivyo na msitende jambo hilo tena? Nendeni na wake zenu mkaishi kwa amani, kwani wakati umechelewa. Kuna mtu
Sika harufu mwaka
unapika kule, takuwa huko ndani wameunguza. Je, kuko vya connection kule? Sidhani, takuwa huko chini. Kuja kwa Bwana kumekaribia. Sio, lakini uko naelewa. Unanifuata? Nabii anasema hatuna wakati wa kuvunja vunja. Yesu frere ushaoa mke wa pili, toka hata huko mzinzi. Msamaha ushakuja kutoka milimani. Unasikia vizuri? Sasa hizi ni kaa za wale ambao walikuwa wajui neno, ufunuo wa neno. Unasikia vizuri? Hao ambao wanaongelewa, hapana wewe frere unaenda chukua mke wa pili. Eti ndio unakuja naye mkanisa, utaenda kuzimu. Hawa ni wale ambao walikuwa wanafundishwa teolojia, la théologie mal interprétée, mal enseignée. Eti teolojia iliyofafanuliwa vibaya, ndio walikuwa wanaenda kombo. Tunasikia vizuri? Hatuna wakati na ndio maana frere mwenye iko na wake zake wawili alikuja nao kule, alikuwa bado iko mwacha bakie vile. Hatuna wakati wa kuvunja, asema na hatuna wakati wa kuvunja vunja tena. Eti kwa sasa kwa frere ndo asiwe na wake wawili ni kosa. Alikuwa nao depo ya kuwa frere. Sasa unamwambia achane nao jua, na ndio maana wale watu walivunja zile ndoa frere, Mungu atawauliza. Tunasikia vizuri? Mungu atawauliza siku ya hukumu. Hakuna andiko ambayo inasema frere ambaye iko na ndugu iko na wake wawili akija nao, kwanza haiko ndugu. Wakati anapokuja kuamini haiko ndugu, iko mpagani, hajui neno, anajua neno. Anajua ndoa na talaka ni nini. Utaenda niambia habari za watu wa Afrika, bapatriarcha Afrika, watu wanapenda kuzala sana. Ndio utajiri wa Afrika. Ndio uje mwambie eti mambo ya neno anavijua. Branham anasema hili ilikuwa ni kwa sababu ya mafundisho ya mbali. Sasa yeye anapokuja anakutanana na ujumbe, Mungu anamuosha. Unasikia vizuri? Na hakuna eti yo Mungu mwenyewe ndio atafukuza umoja umoja, bongo. Atakaa nao hadi siku ya kufa, ni wake zake. Na hakuna sehemu ya kuvunja vunja eti toka, usikae na wake wawili, toka, ni kinyume ya neno. Na ile kipindi na citation za bongo eti kama frere mwenye iko na wake wawili mkanisa eti iko na baka kanisa ya bongo ya kuaga hiyo kanisa. Tunasikia vizuri? Haijakuwa eti iko na baka kanisa bongo. Mema citation ya kulogota logota bimakaeli ya zamani vya mudeni la ma 1900 kule ma 1990 ma ndo wanakuja kupresha tena leo bima vya zamani bongo toa kule. Tunafuata yenye Branham anasema hakuna wakati wa kuvunja vunja. Ndio nabii anasema, kwani wakati umechelewa, kuja kwa Bwana kumekaribia. Hatuna wakati wa kuvunja vunja mambo haya, msithubutu kulitenda tena. Branham huko anaweka point d'exclamation, yaani hapo ni tahadhari. Ninazungumza tu kwa kusanyiko langu. Branham akasema kule juu kwamba wale ambao wanaonifuata mie na ujumbe ambao na upeleka. Tuko pamoja? Niko haraka. Nabii anasema hivi, sikia, ninazungumza tu na kusanyiko langu, bali kwa kama nabii anasema bali kama umefunga ndoa na Mungu alinishuhudia kuhusu jambo hilo kule mlimani kwamba ningeweza kunena jambo hili.
Ufunuo wa kiroho kwa sababu ya kule kufunguliwa kwa zile muhuri saba. Na hili ni swali katika neno la Mungu. Sikia nabii hapa wanaweka mapwe mawili huku. Huku unakuwaga unamaanisha kwamba haya maandishi ambayo iko inasemwa humu haiko ya kwako, una nukuu mwingine mwenye alikwambia, ndio maana inakuwaga huku mapointi mawili. Tunasikia vizuri? Ananukuu sasa ya mwingine ambayo alimwambia, ndio ukikuta mfrasa wanaweka umapointi huu kama hivi naweka hapa. Yaani yale maneno ambayo ananenwa pale haiko ya yule mwenye anayasema, ni ya mwingine. Sasa ananukuu. We. Sasa sikia sasa yenye Mungu alimwambia kule. Nabii anasema waruhusu waendelee jinsi walivyo na wasitende dhambi tena. Sawa? Tangu mwanzo haikuwa hivi. Hiyo ni kweli. Haikuwa hivi. Anarudilia andiko ya Yesu. Na haitakuwa hivi wakati wa mwisho. Bali, unasikia? Bali katika hali za kisasa, kama mtumishi wa Mungu, sitajiita mwenyewe nabii wake, lakini ninaamini pengine. Unasikia huko Branham? Kama nisingepelekwa kwa ajili ya jambo hilo, ninaweka msingi kwa ajili yake huyo ajapo. Kwa hiyo katika hali za kisasa, sikia, ninakuamuru uende nyumbani kwako na mke wako sasa. Uende nyumbani na mke wako sasa. Tunajua kuko andiko ambayo inasema kwamba tangu mwanzo haikukuwa hivyo na hata wakati wa mwisho haitakuwa hii, bali mimi nawaambieni kama mtumishi wa Mungu, kama nabii wa Mungu ambaye amejiliwa na neno, ambaye aliongea na Mungu kule mlimani akaniambia hivi, unasikia? Nawaambieni mie nawaruhusu kwamba je me sens religieux. Kama vile Musa naye alivyopewa ruhusa na Mungu kuambia watu waende vile, na Paulo naye alivyoruhusiwa kwa wakati wake watu waende vile, na mimi Branham nilipokuwa kule mlimani, Mungu ameniambia, Mungu alisema hivi juzi juzi, eti muendelee jinsi mlivyo, ila msiarudilie tena. Tunasikia vizuri? Tunajua kuko andiko ambayo inapinga hayo mambo, lakini kulingana na hali za kisasa, na tuko na watu ambao wanaamini huu ujumbe wa saa. Branham anasema hivi kwa hiyo katika hali za kisasa ninakuamuru uende nyumbani kwako na mke wako sasa. Mwachane, uende na mke wako alafu ndo mwachane. Huku Marekani, kwa sababu wao wanakuwaga wanaoa na kutaliki vile kiroho, walikuwa na wake wengi, tunasikia vizuri, lakini kwa sababu sheria yako ya Marekani hairuhusu mtu kuishi na wake wawili mnyumba moja, lakini kiroho tayari walikuwa shakuwa na wake wengi, waishaolewa na wanaume wengi. Sasa wao kule kwetu Afrika wakiwepo wale ambao wanaonekana hivi kwa macho ya nyama, anabakia vile vile. Tunasikia vizuri? Mise en point hiyo première partie. Branham Uri. Kwa hiyo katika hali za kisasa ninakuamuru uende nyumbani kwako na mke wako sasa. Sikia, kama unapendezwa naye ishi naye. Hii kama iko vile unavyotaka. Eti kwa hiyo mie sitaki tena kuishi naye, nitafute mwingine. Bongo, hatuna wakati wa kuvunja vu. Frère, tunasikia Branham anasema kama ninapendezwa na bongo. Eti frère naweza penda ni bongo yako hiyo. Branham alishamaliza kule juu. Hatuna wakati wa kuvunja vunja mambo haya. Si ni kweli? Branham anasema kama unapendezwa naye, ishi naye. Waleeni watoto wenu katika maonyo ya Mungu.
Bali Mungu na awarehemu kama mkifanya hivyo tena. Wafundisheni watoto wenu wasije wakafanya jambo kama hilo. Waleeni katika maonyo ya Mungu. Si ambao tunaamini sasa, si tumeshazaliwa, tunaamini ujumbe wa wakati. Tusirudilie yale ambayo baba zetu walifikia. Tunasikia vizuri? Kama mimi nilizaliwa na mama yangu alikuwa ni mke wa pili ama watatu kwa baba yangu. Mie mtoto siwezi tena, sipaswi tena nirudilie maisha ambayo baba aliyaishi au mama yenye aliyaishi. Tunasikia vizuri? Na ndio maana wote ambao wanazaliwa sijui ndoa ya pili ya tatu kwa wakati wa leo, wakiamini ujumbe na kupata Roho Mtakatifu wataingia mbinguni. Tunasikia vizuri? Kuko msamaha kwa ajili yao. Wewe utaenda mbinguni? Utaenda? Ye, mako ndio ndoa ya kwanza? Aha, ndio hii yenye Branham anasema hapa. Na mie mama yangu haiko ndoa ya kwanza. Ya pili. Tunasikia vizuri? Kwa hiyo kwa sababu ni ndoa ya pili mie sitaenda? Hapana. Branham anasema waleeni watoto wenu sasa kwa maonyo. Sie sasa ambao tushasikia ujumbe tusirudilie yale tena ambao walienda mumatope. Wao wanaona ni kawaida tu, unaweza oa na unaweza zaa na huyu. Kama zamani ilikuwa kama mke wako wa kwanza kwake na zaa wanaume, unatafuta mwingine akuzalia wanani? Wanaume. Kila wakati hivi. Wane mwana siki kamele. Na betu mwetu tukio alumya ma wana lubuta lakini wane mwana ba achana lele nos. Bachana nos, bachana nos. Londa tata osikata mboto. Usiende we familia bongo. Alikuwa vinafanyika. Sasa kwa sababu ile vile ni theology bale interpret, ile vile ni theology. Usifikire tu ya kanisani, hapana. Unasikia vizuri? Ile vile ni mafundisho ya ndoa lakini iko mal interpret. Unasikia vizuri? Ronda unge to pate mwana wa lonyana. Yeah man, bana na rizika na bo petata. Oh mwana bao bose bana ba chingambuka. Bose bwikila. Bo ota tinge binge bibunde o obushikana nayo. Yani uno usika mbewa nose bewa ba fulani bana bachulo ba fulani lakini mbuto yo bitele. Bo ule muna beni. Hata humu. Sio kweli abasemaki vile. Sio kweli. Tafuta. Kwa sababu anakuwa convaincu ile théologie mal interprétée, mafundisho ambayo yanafasiriwa vibaya ya ndoa inampeleka paba kwenda kule, unakuta kabisa anazala wanaume. Eva kuzala. Shetani akwambia ukifanya hivi na wewe utazala. Na maandiko inasema baada ya Mungu ya kuona kwamba mwanadamu anakuwa na maarifa kama ya nani? Kama yetu, na anaumba kama siye, tumfukuze asiende kula ile mti wa uzima akaishi milele. Maandiko ndio inasema. Unasikia? Eva naye aliumba na Adamu, lakini katika njia isiyo ya Mungu. Unasikia vizuri? Njia ya kuruhusiwa. La théologie mal interprétée, evangile ambayo injili ambayo ilipata kupitia nani? Nyoka. Ikamshawishi. Hawakuzala, hawakuumba. Ye vyenye nyoka alimwambia haikukuwa kweli. Ni kweli, lakini inafasiriwa vibaya. Na unakuta mtu anaenda nje ya ndoa tu anazala kule na watoto wa kiume wanatokea. Unasikia? Sio kweli ile. Ni kweli ambayo imepotoshwa. Ndio maana Branham anasema uongo ni kweli, lakini ambayo imepotoshwa. Tunasikia vizuri. Sasa nabii anasema nyewe mkishafikia kwenye hatua, leeni watoto wenu muwafundishe sasa, kwa sababu mshajua ukweli. Hatuna wakati wa kuvunja vunja. Wafundisheni watoto wenu wasije wakafanya jambo hilo, wasije wakafanya jambo kama hilo. Waleeni katika maonyo ya Mungu. Na sasa kwa kuwa mko jinsi mlivyo, hebu twendeni sasa. Twendeni? Twendeni sasa kama katika majira ya jioni yaliyochelewa ambamo tunaishi.
Ni wakati sawa wa kiroho, wakati wa jioni. Na tukaze mwendo tuifikirie mede ya thawabu ya wito mkuu katika Kristo, ambapo mambo yote yatawezekana. Unasikia? Hadi nitakapowaona usiku wa leo, Bwana Mungu awabariki tunapoomba. Branham akamali conclusion ya ndoa na talaka kai kwa wale ambao waliooa na kuolewa vibaya. Mwende hivyo na mie na waruhusu su control ya Roho Mtakatifu ya nguzo ya moto ambayo ilishukia kule mlimani. Mubakie hivyo hivyo, ila muwafundishe watoto wenu wasiarudilie tena mambo haya ambayo nyie mlikwenda kuyapitia. Unasikia? Haya ambayo anayasema mundoa na talaka, kuyasema hapa tu, alianza kuyasema kabla ya ndoa na talaka. Tunasikia vizuri? Ndio tunaenda sikia tena. Branham anasema hivi, maswali na majibu ya tarehe 30 64. Aya 11. Sherehe tunaelewa? Maswali na majibu ya tarehe 30 mwezi wa 8 64 asubuhi, sehemu ya 3. Nitakuwa naandika kuthibitisha kama haya ambayo tunayasema ni kweli. Kesho ya response ya tarehe 30 mwezi wa 8 64 sehemu ya 3. Sikia aya ya 11 kule na kuendelea. Unasikia? Ndoa na talaka ni 55, lakini usikie kwenye Branham alianza kuyasema depuis 64. Nabii anasema hivi, aya ya 11. Hapa baada ya kumaliza kuomba ndo akasema hivi. Aya ya 11 inasema hivi nabii. Sasa jambo moja ambalo dot sababu ya kuogopa maswali kila mara kuna jambo moja kali. Unasikia? Maswali yote ambayo ndugu Branham alikuwa anaulizwa, moja kali ya hizo swali ilikuwa nini? Jambo moja baya, samahani, ambalo kila mara ulitatiza, hilo ni kujibu swali kuhusu ndoa na talaka. Unasikia? Swali mbaya na kali kuliko maswali yote ni ndoa na talaka, kwa sababu ukijibia mtu vibaya vile venye atachukua ndio venye ataenda aplike. Sasa ukimwambia vibaya tayari unampeleka pabaya, unakuwa responsable kwa wewe kumwambia vya uongo. Tuko pamoja? Branham anasema, jamani, simu, mabarua, na ndugu mmoja alijifunika blanketi na kuketi sebuleni mwangu tangu saa 6 hata mapambazuko siku iliyofuata. Unasikia? Frere alikuwa kwa Branham minwi, akakesha kule kwa sababu ya ndoa na nini? Oi. Je, Branham alikuwa ashahubiri ndoa na talaka hapa? Sasa alisikia wapi? Hadi ule ndugu awe oi. Alisikia wapi? Unaona jinsi wanakuwa wanachambua neno la Mungu. Unasikia? Ndio swali hii tunauliza. Hii swala ya ndoa na talaka alisikia wapi hadi mtu anakuwa trouble? Anaenda omba msaada kwa nani? Kwa conseiller, mshauri wa ajabu Branham. Akakesha hadi alfajiri. Merci Seigneur pour William Branham. Ndugu alifanya nini? Alikesha. Sikia Branham. Na sio mabarua, simu hapa na pale. Mie mke wangu ameniacha. Sikia. Siku moja kuna dada alimpigiaga ndugu Branham. Ndugu Branham we, Billy, kuna mme wangu ambaye nimesikia kwa sasa iko mjini, Aisha kuwa na binti mwingine wa miaka 18 na yeye ni mhudumu. Unasikia vizuri? Eh? Yule dada akamuuliza, Nifanye nini? Nisaidie namna ya kutembea. Tutakuja kuisoma siku moja. Hivi kitu kwa kipindi ya miso point tutakuja kuisoma. Wewe, toka hapa na pepo yako hiyo. Branham, unasikia jibu yenye alipewa? Eti sawa, nashukuru dada umeniambia hivyo, lakini nitaendelea kumwombea ndugu yangu. Hakumwambia ni afanye nini, atembee nini. Unasikia? Leo ba pastor, nani ambaye anaweza ambia dada vile? Eh? Hakuna. Unasikia baba kusema hakuna hata umoja. Hapo hivyo ndio masitasiyo wanaulula sasa, masitasiyo ndio inakuya sasa. Branham, frère Branham a dit, si un prédicateur se marie à une autre femme, frère Branham dit ceci. Ulisikia Branham alimpa maandiko? Alimwambia dada, nashukuru ulivyoniambia, lakini nitaombea ndugu ya kabla ya kutoa decision na kila kitu, uliza kwanza Mungu. Unaweza toa andiko ambayo itaenda muua. Sawa? Na ndio maana hizi series ndugu Branham alikuwa bado anazichunga. Alikuwa ashakuwa na siri ya ndoa na talaka muda mrefu. Lakini wakati tunasikia vizuri. Na ndio maana chambo cha ule pastor ule Mazina alisema kwamba mara nyingi unapokuwa na ufunuo kabla ya wandugu wengine inakuwaga ni makosa, kwa sababu unawaua. Unasikia vizuri? Yaani wewe uko na spidi kuwazidi. Sasa uko kama vile unawaburuza, wataumia. Lazima uende polepole, na ndio jinsi Mungu alifanya kwa ndugu Branham. Alienda polepole, alianza hatua moja na nyingine, akaanza moja, mbili, tatu, nne, polepole. Tunasikia vizuri? Sikia huko. Watu walimpigia simu hapa na pale. Simu. Wengine wa barua wakamwandikia. Watu waiwai ishakuwa na 24. Sasa jambo moja ambalo sababu ya kuogopa maswali kila mara, kuna jambo moja kali, jambo moja baya, samahani, ambalo kila mara unitatiza. Hilo ni kujibu swali kuhusu ndoa na talaka. Jamani, simu, mabarua, na ndugu mmoja alijifunika blanketi na kuketi sebuleni mwangu tangu saa 6 hata mapambazuko siku iliyofuata. Tangu saa 6 alikesha Feriko na blanketi kama ilikuwa wakati wa snosi juu pale kusebule kusalo, anasubiri ndugu Branham aje ampatie jibu ya nini ya swala yake ya ndoa na talaka. Wasikia vizuri? Hii sasa hadi Branham huyu ndugu anakuja kukesha hapa, alisikia wapi hiyo habari ya ndoa na talaka? Ili aje amuulize ndugu Branham. Branham je, alikuwa ashahubiri ndoa na talaka? Ndio hizo wanakuwa wanachambua neno, wanachanganua meditation. Sio kuhubiri hubiri. Na ndio maana mimi sikuagi na hubiri ovyo ovyo. Nachambua kwanza, nachanganua. On médite la parole. Nous faisons les études. Tunajifunza pamoja na Roho Mtakatifu. Nasikia vizuri. Ndio maswali ya kujiuliza hii. Sasa Branham unaanza habari za ndoa na talaka. Wanaanza kuandikia na wewe hujahubiri ndoa na talaka. Sasa ulikuwa unawajibia aje? Na wao wafundisha ndoa na talaka. Jibu alikuwa ashakuwa na 64 hapo. Simeoni sababu ishakuja kufunua hapo. Ndio Branham alisema wakati hii wingu ilipokuja, malaika saba walipokuja walileta ufunuo wa nini? Wa ngurumo saba ambazo ni nini? Uungu wa Yesu Kristo, uzao wa nyoka, siri ya ndoa na talaka. Branham nataka. 63. Na wakati ndoa na uzao wa nyoka alihubiri 58. Niambie hiyo ni nini? Hiyo equation hiyo. Equation. Tunasikia vizuri? Mabarua ndugu mmoja, tutasoma hapo. Sikia. Wahudumu wakipiga simu toka kila mahali, Waudu bapredikateur baada ina maana haya mambo haya walisikia siku moja ndugu Branham anayasema. Wahudumu wakipiga simu kutoka kila mahali, wahudumu wakipiga simu toka kila mahali, wameoa mara mbili au tatu na kadhalika. Unasikia? Wahudumu wafanye aje? Ndio ilikuwa swali kuhusu ndoa na talaka. Waishaoa mara mbili mara tatu na kadhalika. Wanauliza sasa, ndugu Branham, tufanyeje? Wahudumu wakipiga simu toka kila mahali, wameoa mara mbili au tatu na kadhalika. Nabii anasema wahudumu, nataka kuwaulizeni jambo moja. Ninayo baadhi yayo ambayo bado yako humu, najua sijayasoma yote, lakini kunayo kaza ambayo bado yako humu. Nasikia huko eh? Wanayo yale maswali ya wahudumu ambayo ilikuwa kwenye box. Kumbuka tu hili kwenu watu mliooa na kutaliki. Anakumbusha nyie ambao mlioa na kutaliki, kumbukeni, kumbuka tu hili ile yenye anataka aseme kwenu watu mliooa na kutaliki. Hapa wahudumu walikuwa hawaowi na kutaliki, eh? Walikuwa wameoa na kutaliki. Akamwambia kumbukeni nyie ambao mlioa na kutaliki, nataka niseme jambo hili. Nataka ni down, amtengenezee maziwa. Utaenda kwa mama, kwenda kwa mama, kwenda kwa mama, simama, kwenda kwa mama kutoa kama baridi eh? Hivi watu walikosa aite ndio aswa. Sawa? Nasikia? Hawa ambao walimuuliza maswali na kumwandikia ndugu Branham mabarua walikuwa sawa mara kadhaa kuoa na kutaliki. Branham akasema nyewe wote ambao mmeshaoa na kutaliki, mkumbuke ile yenye nataka sema hapo. Alisema aje? Sikia. Kumbuka tu hili kwenu watu mliooa na kutaliki na kuoa tena, niahidini jambo moja. Mniahidi jambo hili. Ona, mmeweka tumaini lenu kwangu. Nina baadhi, ninadhani haya hayanaswi. Branham alikuwa anafikiri kwamba yarekodiwi. Sikia huko. Branham anasema nyie kama mnaniuliza maswali, yani mko na matumaini na mie Branham, huko mambo ambayo nitawaambia yatawasaidieni katika njia zenu za Ukristo na hata katika njia zenu za nini, za ndoa. Unasikia vizuri? Sikia. Ninyi ambao dash mnaniamini mimi kuwa nabii wenu aliyetumwa toka kwa Mungu. Branham, hatumwamini kama nabii. Sie tunakuamini Papa Branham, wewe ni nabii ambaye ulitumwa kwa Yesu, kutoka kwa Yesu. Yesu ndo alikutuma hapa duniani. Branham anasema mnaniamini mimi kama nabii aliyetumwa kwa, sikia, ninyi ambao mnaniamini mimi kuwa nabii wenu aliyetumwa toka kwa Mungu, mtumishi wenu, unasikia? Basi kubalini neno langu kuhusu hili. Sikia Branham, mkubali neno ambalo nitakalowaambia kuhusu ndoa na talaka. Wewe mhubiri ambaye ulinipigia simu, mwenye ulinitumia barua, frere ambaye alikuja kukesha hapa kwangu, najua nyie mnanichukulia mimi, nasikia vizuri eh? Mnaniamini mimi kama, ngoja nirudie vizuri, ninyi mnaniamini mimi kuwa nabii wenu aliyetumwa toka kwa Mungu. Nyie ambao mliandika hivyo vyote na maswali ambayo inawasumbua, mnaniandikia hiyo kwa sababu mnaniamini mie niko nabii wenu ambaye nimetumwa kwa nani? Kutoka kwa Mungu. Sasa msikilize kile nitawaambieni. Sikia.
Mtumishi wenu, basi kubalini neno langu kuhusu hili. Mkubali neno ambalo atasema. Branham hapa amezi mate hapa. Haendi kushoto wala kulia. Sikie. Mtafanya hivyo? Nabii anauliza. Kila ambacho mimi nitakawaambieni mtakifanya? Je, tutaifanya jioni ya leo? Sikia. Sikia sasa. Baada ya kuuliza swali akasema hivi: endeleeni kuishi jinsi mlivyo. Branham. Endeleeni muishi. Kama ulioa na kutaliki mara ngapi, endelea ku kabla ya ndoa na talaka. Kabla ya ndoa na tarehe 30 mwezi wa 8, mihuri saba isha kuya hapa. Kwa niandike ya mkubwa. Tarehe 30 mwezi wa 8 64 asubuhi, sehemu ya 3 ya maswali na majibu, paragrafu 11 na kuendelea. Nyinyi ambaye mnaniamini mimi kuwa nabii wenu, sikieni. Branham anasema haya ambayo nitayasema muyashikilie. Nabii anawauliza, mnaniahidi kama mtayashikilia? Ukifika kanisa ya batu, frere iko polygame, frere iko divorce. Kama hiyo tulikuwa tunafanya fanya hapa ni kosa. Tunasikia vizuri? Muache. Mungu mwenyewe ndo atamshughulikia. Ni kosa. Una haki ya kwenda kumwambia, kumuonyesha neno, lakini kama anakataa muache. Tunasikia vizuri? Wewe angalia kile ambacho unaona kinafaa. Kama unaona hautaambatana naye pale, tafuta sehemu nyingine. Si uko huru. Si maandiko hapo mengi ambayo nabii anasema kama unaona pale uriziki kutoka, usiende create division. Mungu atakuuliza hata kama yule alikuwa kinyume ya utaratibu wa neno. Mungu atakuuliza ukivunja ile kanisa. Tunasikia vizuri? Branham wahudumu walimpigia masimu, aliwaambia eti muache huduma. Aliwaambia mtoke. Nauliza, aliambia mtoke? Aliwaambia wahudumu watoke? Mise au point. No kisha wanachanganuaga neno hivi. Pana ya ushabiki wa zamani eti huyu akishahubiri hivi basi bongo tunaweka mikato. Sikia. Nairudilia tena. Mnaniamini mimi kuwa nabii wenu aliyetumwa toka kwa Mungu, mtumishi wenu. Basi kubalini neno langu kuhusu hili. Mtafanya hivyo? Endeleeni kuishi jinsi mlivyo. Sikia. Msijaribu jambo lingine kama hilo. Unasikia? Anarudilia tena ya muondoa na talaka. Si ndio alisema hivi? Si ndio jibu ambayo Mungu alimwambia? Waendelee kukaa vile ili wasijaribu kulitenda tena. Haiko hii. Depuis 64. Unaona sasa nabii anavyosema? Ndio ile juzi juzi hapa Mungu alinifunulia nilipokuwa kule milimani. Hii anaanza sema. Ile alipokuwa milimani haikutoka wakati alienda kuhubiri ndoa na talaka, hapana. Ndio wakati hii mihuri saba ilipokuja hii, na wakati alipoanza kuhubiri mkanisa, watu wakasikia mahubiri yenye Branham anasema, wakaanza chomwa mioyo. Kama ni hivyo basi niachane na mke wangu ama niachane na mume wangu kwa sababu niko napenda kufanya nini? Kunyakuli. Utasikia Branham anavyosema hapo. Unasikia? Ndio Mungu akamwambia nenda mlimani. Jibu yenye alitoa tena Mungu, jibu ambayo Mungu alimpatia ndugu Branham ikawa ile ile yenye alikuwa anawaambia bwana, kaeni muikale hivyo msiacha. Sawa? Endeleeni kuishi jinsi mlivyo, msijaribu jambo lingine kama hilo, lakini ishini, endeleeni, ishini kwa furaha ambao walikuwa shaoa na kutaliki mara kadhaa, mubakie hivyo. Frere ambao wewe ulikuwa mhudumu ishaoa na kutupa na wengine na wengine mara ngapi, kaa hivyo. Hakuna wakati tena wa kuvunja huyo mtu ambaye uko naye. Na ndio maana sikie, Na ndio maana Ben wakati alipokuja kwa Branham, Branham hakumwambia fukuza mke wako wa pili. Tunasikia vizuri? Tutakuja kuigusa. Sawa? Bibi harusi lazima afike kwenye uelewa mkamilifu. Ben wakati wa nabii alikuja na mke wa pili, Branham wakamwekea mikono. Tunamwekea Ben mikono. Wangapi wanamwamini kama ni mtumishi wa Mungu? Kanisa yote ikasema amina. Unasikia vizuri? Na tutaenda kuona kazi yenye alifanya pale kwenye tulienda vibaya, tunanyorosha. Unasikia vizuri? Miezi kwa na boga wala aibu. Pale kwenye tulipindisha tunanyorosha. Ndo neno. Unasikia vizuri? Ndio neno. Endeleeni kuishi jinsi mlivyo, msijaribu jambo lingine kama hilo. Lakini ishini. Branham akasema tu, hajasema muachane. Endeleeni ishini kwa furaha. Mmeokoka. Unasikia? Mkiwa wa Kristo, endeleeni kumuishia Kristo. Yeye alikuwa na kusudi la kuwaokoa nyinyi. Tunasikia vizuri? Mubakie hivyo hivyo frere, msiachane. Wao wengine bapa wachungaji wanasema frere, uko na wake wawili, fukuza umoya hadi uchukue na uje na mwingine tukubariki hadi uvae pete ya ndoa. Ni makosa. Abakie na wake zake. Ishini, bakieni hivyo hivyo. Tunasikia vizuri? Wale ambao walioa na kutaliki ilikuwa ni kwa sababu huku Marekani hawaruhusu kuishi na wake wengi. Lakini kama ingelikuwa maeneo kama ya Afrika wangebaki na wake zao. Tuko tunaelewa nabii vizuri. Je, yule ambaye anabakia naye ni mke wake? Yule frere ambaye anabakia mwenye Aisha taliki na yule ambaye anabakia naye ni wake? Lakini anamwambia bakia hivyo hii. Lakini kwa sababu huko hairuhusiwi kuishi na wake wawili, unabakia na huo mmoja, lakini kiroho uko na wengi. Ndio maana Branham alisema kwa mataifa ambayo inatumia poligami, ambayo ina practice poligami, wao wanawake wengi, iko afadhali kuliko Marekani. Lakini hata hivyo usiseme kwamba mimi naamini poligami, kuishi kuoa wanawake wengi. Hatuamini frere kuoa wanawake haiko neno. Lakini kama alikuja nao, wewe usimwambie kwamba fukuza. Andiko hiyo haipo. Branham alisema kaeni jinsi mlivyo. Kama mnaendelea kufurahianeni, muendelee hivyo, muwe wa Kristo. Mungu iko na sababu ya nyie kuwaokoa. Tunapindisha maandiko hapo hivyo. Si Branham huyu. Sikia, mimi sina mengi. Nabii anasema yeye alikuwa na kusudi la kuwaokoa ninyi. Sasa nitakaporudi, Bwana akipenda, nitawaelezea hilo kutoka katika Biblia. Haya ambayo mimi niwaambieni, nitayasema kutoka Biblia. Ona, na msihuzike, msihuzunike venye nitakuja kusema baada ya Biblia ya kufunua kwenye Biblia. Sikia nabii. Wanaume wengi waliniambia mimi wakasema vema, sikia sasa yenye ilikuwa inasababisha. Wanaume wengi waliniambia mimi wakasema, vema, nampenda mke wangu lakini itanipasa tu kuachana naye, sitaki kukosa kunyakuliwa. Unaona? Hii ina rejoindre yenye alikuwa anasema wapi mundoa na talaka inapishana hapa. Unaona kwenye alianza hii mawazo ndio kwa inarudia. Unaona kwenye alitoa mawazo ya kwenda mlimani. Mimi nampenda mke wangu lakini nakuja kujikuta haiko naishi na mke ambaye iko wangu na mimi nataka ninyakuliwe. Sasa nitafanya aje? Branham anasema wanaume wengi waliniambia mimi wakasema, vema, nampenda mke wangu. Unasikia? Nampenda mke wangu lakini itanipasa tu kuachana naye, sitaki kukosa kunyakuliwa. Unaona lengo ya wao kuachana ilikuwa watake wasikose kunyakuli kwa sababu walikuwa ni wazi. Si ni kweli? Ndio Yesu alisema ukioa mwenye anatalikiwa wewe uliko nani? Mzinzi.
Na mimi sitaki niitwe mzinzi nikakosa kunyakuliwa. Tuko nasikia? Sitaki kukosa kunyakuliwa. Nabii anasema sikie, sikie. Fuata huko. Msifanye hilo. Msifanye Papa Branham. Msifanye hilo. Kaeni tu jinsi mlivyo hadi mtakaposikia toka kwangu tena. Ona. Mkae hivyo hadi niwaletee tena ainsi dit le Seigneur. Ndio mtajua namna gani ya kuendelea kuishi. Ainsi dit le Seigneur itoka mlimani ikasema haya, ilisema aje? Waachane ile ile. Ndio maana nakwambia inspiration ya ndoa na Branham alikuwa ashahubiri muda mrefu. Mungu alikuwa ashafunulia muda mrefu. Na ndio maana nikwambieni siku ile kwamba Branham yeye iko semere. Unasikia? Yeye ni mpanda mbegu. Nikatoa mfano siku ile kwamba mpanda mbegu halisi, mlimaji wa kweli ni yule ambaye anakuaga anatupa mbegu kiolela. Kama ni maharage anatupa, kama vile wao kule kwetu wanakuaga wanalima, wanapanda mbegu mahindi au maharagwe. Unasikia vizuri? Hawawekagi mashimo kama jinsi sisi tunazoea. Ile kutupatupa hivi, kisha ndio wanakuja wanafanya fanya, wanarabure, wanarabure. Ndio Branham kisha alitupa hili neno. Unakuta mafunuo, kuko mafunuo ambayo yanaongelewa kabla hata mihuri saba hii. Sikia. Kuna mafunuo ndugu Branham aliyafunua depuis ufunuo wa mihuri saba ya kuya. Sio kweli? Yaani alikuwa ni semere, mbegu zili. Sasa sisi wahudumu, na ndio maana wanapaswa wawe na Roho. Ndio maana condition ya kwanza hapa ni kuwa na Roho Mtakatifu. Kwanza Roho Mtakatifu kwanza ni kwa ajili ya kuambia watu neno la kweli. Wewe unapata uzima, kisha unaambia watu neno la kweli, unakuwa mwaminifu kwa maneno ambayo Mungu alinena kupitia mjumbe. Tunasikia vizuri? Sasa ile Branham alitupa mbegu, ndio anavyosema hivyo. Alitupa mbegu kiolela. Wahudumu sasa ndio wanatakiwa sasa wanakaa chini pamoja na msaada wa Mungu wakiomba Mungu awafunulie ili kwamba sasa ukweli halisi onekane. Yaani hii mbegu, hii neno ambayo nabii alihubiri ni kama puzzle. Ni kama puzzle, ule mchezo wa game ule, sikio iko sehemu yake, jicho iko sehemu yake. Ndio hii message. Twende polepole. Wakati alisema eti uungu wa Yesu Kristo ulikuja kufunuliwa mihuri saba ilipokuja. Je, uungu wa Yesu Kristo ulihubiriwa huko, uungu wa Yesu Kristo ambao ulihubiriwa 63 iko hapo la divinité suprême de Jésus Christ. Uungu wa Yesu Kristo wa 53. Ushakaiona hiyo ujumbe? Yenye alihubiri ni 49, tarehe 25 mwezi wa 12, 49. Ndio alihubiri uungu wa Yesu Kristo. Mswasante akahubiri kuelezewa kwa uungu. Tunasikia vizuri? Kuelezewa kwa 60 ama 61. Mswasankatre akahubiri kufunuliwa kwa Mungu. Tunasikia vizuri? Dieu dévoilé mswasankatre, kama sikosea, nafikiri ni 64. Je, sasa hii ya 63 iko wapi? Sawa? Najua anasema hivi, msifanye hilo, kaeni tu jinsi mlivyo hadi mtakaposikia toka kwangu tena. Ona kuhusu jambo hili, ndipo wakati siwezi kulieleza katika dakika 10 au 15. Nitachukua wakati mwingi kulieleza, kwa sababu lapasa liwe maandiko, yapasa liwe Bwana asema hivi, kama sivyo si sahihi. Unasikia huko? Akamwambia mtulieni kwanza hivyo hadi asema Bwana ikuu, na ilipokuja ilisema nini? Na Bwana bariki hao machache. Ona sikugusa hata Mathayo 5. Mungu ndo alipenda hivyo, tutaigusa kesho. Hizo point. Hizi siku tatu zote Mungu akitupa neema tutaendelea kuigusia. Tunasikia?